Ya karibuni tena watazamaji wote wa We Technology, na tulikuwa tumeeleza jinsi ya kufanya vitu mbalimbali katika vipindi vilivyopita kwenye Microsoft Word, na naamini kwamba ulijifunza vitu vingi sana katika Microsoft Word. Kipindi hiki nataka nielezee jinsi ambavyo unaweza ukasave document na jinsi ambavyo unaweza uka export katika Microsoft Word. Tunaenda hapa kwenye File tab, tuna click. Tukiclick kama document yetu ndio tumeitengeneza mara ya kwanza, tunaenda kwenye save. Unaona save kama tumetengeneza mara ya kwanza. Sasa let's say mimi niende kwenye file kwanza, afu niende kwenye new. Hii ni jinsi ya kutengeneza document mpya. File alafu new, unatengeneza document mpya. Mimi nachagua labda hiyo blank. So naweza nikatype pale, nikatype, nikatype, nikatype. Let's say I have finished. Nataka niende kwenye file. Nikienda kwenye save kwa mara ya kwanza inaniletea kitu kama hiki. Unaona? Naweza nikaenda labda kwenye this PC. Alafu nikachagua. Nikachagua na hii na double click ili iwe kubwa. File ambayo itakuja by default ni file la document. Na unaona document ambazo ni za Word zitaonekana pia pale. Na hapa itakuja maneno ya mwanzo ulio type kwenye hiyo document yako. Mimi nitaandika pale test. Kisha andika test iliko kwenye file la document. Naweza nikachagua labda nika save kwenye file langu labda la university. Naweza nikaenda pale kwenye this PC nikachagua ninakotaka, nika save hiyo test. Hapo tayari nimeshai save. Lakini kuna kitu cha pili ambacho ni ukienda kwenye file kuna save as. Save as manake ni kwamba nina document kama hapa, nimeedit and let's say nimechukua baadhi ya vitu kule, nimecopy. Baada ya kucopy nimekuja pale nimepaste ile pale, unaona. Na katika kupaste kuna kupaste kwa aina mbalimbali, unaona, ambayo nikienda pale kwenye paste inakuja kuna paste ile pale, unaona, ina paste with format iliyotoka nayo kule. Lakini kuna niki right click kuna paste hii, kuna hii na kuna hii. Unaona hii hapa ina paste hadi font ile ile. Hii hapa ina paste, yani kama kuna formatting labda bold nini, hii ina paste vitu vyote. Unaona hii ina paste nini formatting, na hii ina paste text only. Yani manake kwa kupaste kwa aina hii ni vizuri kama source na huko nakoleta vinafanana, ila let's say huko labda ninatumia font nyingine Comic Sans. Unaona labda huko tunatumia Comic Sans ngapi? 18 au hiyo hapo. Maana yake tunavotoka kwenye document kama hii, tume copy maelezo, tume copy hivi. Hapa tunatakiwa tukija kwenye document kama hii hapa tufanyeje? Tu paste, lakini tu paste kwa njia gani? Kwa njia hii hapa, kwa sababu hii njia itafata format ya huku. Tukipaste kwa njia hii, unaona itafata format ya huku, lakini sio vitu vyote. Na tukipaste kwa njia hii pia itafata format ya kule mwanzoni. Kwa hiyo tuna paste kwa njia hii hapa. Baada ya kumaliza hayo, mimi naweza nikaenda kwenye file sasa, naenda na save as. Ile document ulishai save. Sasa hivi nikienda kwenye save as na save upya kwenye file ninalotaka mimi, labda naandika test alafu naandika new, yani ni document ile ile ya mwanzo test, lakini ni new, kuna vitu nimerekebisha. Unaona, kwa hiyo na save file yangu nakuwa liko hivyo, nimelisave. Unaona, hivyo ndo namna ya kusave. Lakini pia ukienda kwenye file ukaenda kwenye save, ukienda kwenye file ukaenda kwenye save as, save as inakupa options. Kwa mfano a text new, ukija hapa chini kwenye Word, si pameandikwa Word hapa, ukiclick itakuja save as open document text, kwa sababu kuna hii Extension, kuna kitu tunakiita file extension. Unaona kwa mfano hapa dot docd, docx, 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 hiyo ni extension. Haya, dot otd au docs, strict open HTML document au XML, usave kama XML au save as plain text, rich text format, web page, unaona HTML, single file web page, unaona XPS, PDF, dot dot, unachagua. Kwa hiyo it's whether uchague ile default ya Word au unaweza ukasave as PDF. Unaona itakuonyesha PDF nyingine zilizoko pale. Ukishaenda hapo unaweza labda uka minimize size for publishing online kama hichi kitu unakirusha mtandaoni, lakini otherwise unaweka tu pale size yake inatoka kawaida. Una save, unaona ukisha save lazima itafungua kwa Adobe Acrobat Reader. Kwa unaona tayari ni PDF yangu nimeitoa kwenye Word. Lakini njia ya kupata PDF ziko mbili. Kuna hiyo njia ya kusave na unaweza ukaenda kwenye file ukaenda kwenye export. Unaona export na uka create hiyo PDF. Alafu ukafanyaje? Ukapublish. Yes, replace it, inakuja tena. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo njia za kuweza kusave na kuexport. Kuna new, unatengeneza faili jipya. Open, unafungua faili loko kwenye kompyuta. So una browse, unatafuta mafaili yako ya kompyuta. Kama usipo click pale manake itakuja hivi ndogo. Kwa hiyo double click pale juu, double click, click mara mbili kushoto. Alafu inakuja hivi. Ikija hivi unatafuta faili lako kwenye kompyuta, labda document. Labda unataka kufungua faili kama hiyo hapo, una open. Open inakuja document yako kama hivyo. Kwa hiyo that's the way unatakiwa unafanyaje, uwe unavijua hivyo vitu vyote katika Microsoft Word. Hiyo ni open. Open, save nimeshaelezea save as. Print nishasema kama una printer hapo unachagua tu printer yako. Unachagua printer, let's say una printer fulani umeshaiunganisha, unachagua number of copies unataka utengeneze ngapi. Alafu baada hapo unafanyaje? Una command ina print. Una print pale. Sasa kwa hapa mimi itatafuta baadaye itasema hakuna printer. Unaona? Wacha ni cancel. Then file tena, pale kuna share. Unaweza ka share to cloud, by email, present online, post to blog. Mimi sina haja ya kufanya vitu vyote kwa sababu hivyo vyote unaweza ukafanya hata ukiwa umesha export. Kuna export na kuna ku close. Kuna account ambayo inasoma account yako wewe ya Microsoft Word na product zilizopo. Unaona kuna Excel, kuna Microsoft OneNote ile pale, alafu kuna Microsoft Access. Mimi hapa natumia tu Word, alafu PowerPoint pamoja na Excel, lakini hizo nyingine publisher ya nini? Mimi publisher na madudu mengi ya Adobe mnayatumia. Na kuna options hapo ambapo kuna vitu mbalimbali. Katika options hapo kuna vitu mbalimbali ambavyo vipo katika options, lakini hivyo naweza nikavielezea muda mwingine. Moja kati ya kitu ambacho ni muhimu kwenye option ni katika option za kusave. Display hapo kuna option za kusave. Katika option za kusave kuna namna ambayo unaweza kuset na Word ikawa ina save document yenyewe. Save files in the format ile pale. Save auto recovery information after, wewe unaweza kubadili labda after 1 minute. Yaani ukiandika maelezo hivi kwenye Word ikipita dakika moja yanajisave yenyewe. Yakishaisave yenyewe maana yake hata kompyuta ikizima utakuta kuna kitu kinaitwa auto recovery. Auto recovery ni kitu gani? Tutakuja kukiona muda mwingine. Tutakuja kukiona muda mwingine. Lakini kwa sasa wacha niishie hapa. Nilikuwa naelezea kusave na kuexport.